MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahibati fillah, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah tabaraka wa ta'ala, tulikuwa ni wenye kutoa wasia kwa wale ambao kwamba walipewa vitabu kabla yenu katika Mayahudi na Manasara, wa iyyakum, na nyinyi, anittaqullaha, mumche na mumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wanachuoni wakasema aya kama hii ndio msingi wa aya zote katika Qur'an, kwa ajili aya zote zinakuwa ni yenye kuzunguka katika taqwa Allah, uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Imma ni amri unaamrishwa, ama ni katazo unakatazwa, ama ni sheria unafundishwa, ama ni adhabu ambayo kwamba unaelezwa siku ya Kiyama, ama ni pepo ya Allah siku ya Kiyama unaelezwa, ama ni huruma ya Allah katika Qur'ani unaelezwa, ama ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala tunaelezwa. Ndipo akasema aya kama hii imekusanya Qur'ani nzima. Hakuna kheri yoyote ambayo kwamba ni yenye kuja haraka ama yenye kuchelewa, iliyofichika ama iliyodhihirika, isipokuwa takwa Allah, uchaji wa Allah ni njia itakayokufikisha kwa ile kheri. Na hakuna shari yoyote ambayo kwamba inayokuja haraka, inayoonekana ama itakayochelewa, iliyofichika, isipokuwa takwa Allah ni njia pekee itakayokukinga na ile shari ambayo kwamba ilikuwa ije upande wako. Intaha qawluhu rahimahullah, imeisha maneno yake, Allah mrahamu. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameanza na sab'ul mathani, saba ambazo kwamba ni yenye kurejeleana, ambayo wanachuoni wengi wakawa ni wenye kusema ni suratul Fatiha. Katika suratul Fatiha Allah subhanahu wa ta'ala asema alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani na himdi ziwe kwa Allah Mungu wa ulimwengu zote. Ulimwengu zote, ulimwengu si moja ikhwati fillah, kumaanisha ulimwengu wa malaika, ulimwengu wa majini, ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa vidudu, mpaka ulimwengu wa mimea. Rabbul alamin ni yeye Allah, Mola wa ulimwengu zote. Na ujue ikhwati fillah, katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo kwamba katika ulimwengu tofauti iko na uhusiano na binadamu ametueleza katika Qur'ani. Mfano katika malaika kwamba wanakuwa ni wenye kuhudhuria katika majalis dhikr, pale ambapo kwamba sasa hivi tumekaa, malaika wanakuwa ni wenye kukaa na sisi. Na pia katika watu ambao kwamba ama katika ulimwengu ambazo kwamba ziko na ufungamano na binadamu ni ulimwengu wa majini. Nayo ikhwati fillah tutaizungumzia leo ulimwengu wa majini. Ni kina nani hao majini? Wameumbwa na nani? Ni yapi majina yao? Waliumbwa lini? Waliumbwa vipi? Waliumbwa kutokana na nini? Na je, ni ipi msimamo na aqida ya ahlu sunna wal jamaa dhidi ama kuhusu hawa majini? Na je, hawa majini watakuwa ni wenye kuhesabiwa siku ya Kiyama kama binadamu? Watakuwa ni wenye kuingia moto na pepo? Watakuwa ni wenye kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kufanya maovu? Na je, kama watakuwa ni wenye kupata adhabu ya Allah kwa kuwa wao wameumbwa kutokana na moto, vipi mwishowe watakuwa ni wenye kuadhibiwa na moto? Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja majini katika Qur'ani sehemu 19. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sehemu nyingi amekuwa ni mwenye kufungamanisha, akiwa ni mwenye kutaja jini anataja binadamu, akiwa ni mwenye kutaja binadamu anataja majini. Asema Allah tabaraka wa taala katika suratul Jinn, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwa ni mwenye kuwaumba majini na binadamu isipokuwa wafanye nini? Waniabudu nini? Mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah akasema katika Qur'ani, ya ma'shara aljinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, je, kongamano la majini na binadamu, je, sikuwatumieni kwenu nyinyi mitume ambao kwamba watawaelezeni ujumbe wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo naam, majini pia ni muhtasabun, watakuja kuhesabiwa siku ya Kiyama. Wao pia wametumiwa mitume.
Wawe ni wenye kuwaeleza, naam, na watakuwa ni wenye kuadhibiwa siku ya Kiyama na kupata hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Ar-Rahman, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, akiwa ni mwenye kuzungumza na majini na binadamu, akiwa ni mwenye kueleza alama zake Allah subhanahu wa ta'ala zilizopo hapa duniani, yale ambayo kwamba yanaonekana na kila mmoja, akawa ni mwenye kurejelea kusema fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ni yapi katika alama za Allah nyinyi binadamu na majini hamkui ni wenye kuikuelisha na kuamini. Bal ahibati fillah, Allah akawa ni mwenye kutaja binadamu na majini katika hiyo hiyo suratu Ar-Rahman, wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuhusu wanawake wa peponi hurul ain, aliposema Allah tabaraka wa ta'ala, lam yatmithhunna insun qablahum wala jan, hawajakuwa ni wenye kuguswa hao wanawake wa peponi binadamu yeyote mbeleni wala nyuma, hakuna binadamu ambaye kwamba au jini ambaye kwamba washawahi gusa mwanamke kama huyo. Ahibati fillah, swali tuje kujiuliza, je, majini na binadamu ni yupi ambaye kwamba kaumbwa wa kwanza? Je, ni binadamu au ni majini? Allah subhanahu wa ta'ala asema, walaqad khalaqna al-insana walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum, kwa hakika tuliumba huu binadamu, kisha baada ya kuumba binadamu, kabla ya kuumbwa binadamu aliumbwa nani? Waliumbwa majini. Waljanna khalaqnahu min qablu, ay min qabl khalqi bani adam min nari samum, tulikuwa ni wenye kuwaumba hawa majini kabla ya kuumbwa binadamu kutokana na moto, moto ambao kwamba hauna moshi. Min nari samum. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, min marijin min nar na min nari samum ni moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Moto anayoizungumzia walioumbwa majini ni ipi? Moto ambayo kwamba hauna moshi. Ndipo ahibati fillah, tutajua Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia malaika, inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, hakika yangu mimi Allah sasa hivi naumba binadamu kutokana na udongo, nikimuumba basi nyote muwe ni mwenye kufanya nini? Kumsujudia. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba, malaika wote wakasujudu isipokuwa nani? Iblis, shaitan, alayhi ma yastahiqu min Allah. Swali ikhwati fillah, je, kama watakuwa ni wenye kuhesabiwa siku ya Kiyama na watakuwa ni wenye kuadhibiwa siku ya Kiyama, wataadhibiwa na moto kama sisi binadamu? Na kama wataadhibiwa na moto, vipi itakuwa ni hali na hali ya kwamba wameumbwa kutokana na moto? Ahibati fillah, naam, khuliqu minan nar, kweli wameumbwa asli yao kutokana na moto, lakini hali yao baada ya kuumbwa si moto. Kama vile binadamu alipokuwa ameumbwa kutokana na udongo, lakini hali yetu sasa hivi si udongo. Binadamu leo akijikata, uchukue kisu ujikate, kitakachotoka ni udongo, mchanga au ni damu? Ni damu. Ndipo Allah akasema nini? Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Kisha baada ya kuumbwa alifanya nini? Tulikuwa ni mwenye kutengeneza kiumbe ambayo kwamba ni tofauti na kile ambacho kwamba ilitumika kuumbwa. Kwa hivyo uliumbwa na udongo, lakini haluk baada al-khalq sio kutokana na udongo. Naam, waliumbwa kutokana na moto, lakini hali yao baada ya kuumbwa sio moto. Kwa hivyo siku ya Kiyama watakuwa ni wenye kuadhibiwa wale waliofanya maovu katika majini, watakuwa ni wenye kufanya nini? Kuadhibiwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, je, majini wanaishi wapi? Wanaishi na sisi? Wanaishi juu ya hii ardhi? Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul A'raf, qala ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Naam, wanaishi na sisi juu ya hii ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya asema qala ihbitu, tokeni nyote. Ni kina nani hao wanaotoka na wanatoka wapi? Wanatoka kutokana na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah asema nini?
Qulna ihbitu minha jamia. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Qala ihbit minha. Ikija kwa umoja, qala ihbit minha, wanaotoka katika pepo Allah anazungumzia nani? Ni Adam na Hawa. Ikija kwa umoja, kwa kuwa Hawa kaumbwa kutokana na mbavu ya Adam alayhi salam. Na ikija kwa wingi kama hii aya qala ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adu, tokeni. Ni kina nani? Ni Adam alayhi salam, Hawa na nani? Iblis alayhi ma yastahiqu min Allah. Ba'dhukum li ba'dhin adu, baadhi yenu kwa wengine ni maadui. Kwa hivyo binadamu na mashetani ni nani? Ni maadui. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kutuambia katika Qur'ani, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuzungumza kuhusu watoto wa mashetani, musiwe enyi binadamu ni wenye kudanganywa na mashetani na watoto wao, hakika yao hao mashetani nani? Ni maadui kwenu nyinyi. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wal arda wada'aha lil anam, hakika hii ardhi Allah asema iliwekwa ili wale ambao kwamba wataishi juu ya hii ardhi ni kina nani? Al-anam. Faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, al-anam al-jinn wal-ins. Anam maana yake nini? Ni majini na binadamu. Kwa hivyo majini na binadamu sote tunaishi wapi? Juu ya hii ardhi. Lakini swali tujiulize bado, inakuwaje sote twaishi pamoja? Je, tukiwa msikitini pia twaishi na hao majini? Ukitoka huko nje hao majini pia wako hapo nje wanazunguka. Ukienda nyumbani kwako wao pia wanazurura kama wewe, wanaingia na wewe nyumbani kwako na wewe huwaoni. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, asema an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi alhushush muhtadhara fa idha ata ahadukum falyaqul a'udhu billahi min alkhubuthi wal khaba'ith. Hakika ya sehemu chafu, sehemu tunazokidhi haja zetu kama choo, ndipo wanapoishi. Mtume asema muhtadhara, ay yahdhurunaha almalaika wa yaishuna fiha, wanaishi malaika hapo hapo ndani. Kwa hivyo mfanye nini pindi mnapoingia katika sehemu chafu kama hizo? Kama wapi? Kama choo, mseme nini? A'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Si kwamba wewe waingia tu kama nyumbani kwako, la. Dini yetu hakuna kitu ambacho kwamba kimeacha. Hapo ndani kuna majini, kuna mashetani, ndipo makazi yao, ndipo wanapoishi. Ndipo dini ikikwambia ukiingia msalani, ukiingia choo, uwe ni mwenye kusema nini? A'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Khawla binti Hakim radhiyallahu anha asema qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema man nazala manzilan, yeyote ambayo kwamba atashukia katika makazi fulani, uko katika safari umeshukia labda Mombasa, ama uko katika safari umeshukia sehemu fulani, thumma qal, kisha akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu shay hatta yartahila min manzilihi dhak, hakuna kitu ambacho kwamba kitamdhuru huyu mtu mpaka awe ni mwenye kuondoka katika ile makazi yake. Useme nini? Sehemu ni sehemu mpya, hujawahi ishi, umetoka wewe ni msafiri. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Allah anakukinga kutokana na majini, kutokana na uchafu, kutokana na shetani, mpaka uwe ni mwenye kuregea na kutoka ile sehemu. Ndipo ilikuwa ni tabia ya Wabedui na Waarabu wa zamani kabla ya Uislamu. Walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakija mahali, wakishukia sehemu, wanasema nini? Walikuwa wanamuomba mkubwa wa majini awakinge na wadogo katika majini. Allah anasema nini? Wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa, kwamba kweli kuna wanaume, kuna watu katika sisi binadamu wanakuwa ni wenye kuomba majini wale wakubwa wawakinge na majini wengine. Fazaduhum rahaqa, hilo jambo limezidisha katika moyo wao hofu na kuwa ni waoga. Ahibati fillah, swali tujiulize, je, kuna tofauti kati ya majini na shetani? Nayo ni swali ambayo kwamba labda watu wengi huwa huuliza sana. Je, kuna tofauti kati ya majini na mashetani? Na kama ipo tofauti, ni tofauti aina gani? Na je, majini ndiyo mashetani au mashetani ndiyo majini? Allah subhanahu wa ta'ala asema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema, ndipo hivyo tulifanya katika kila mtume kuna mashetani ambao kwamba ni adui zao, mashetani wa majini na mashetani wa binadamu. Kwa hivyo kweli katika majini kuna mashetani na kuna sisi katika binadamu ndani yetu kuna nini? Kuna mashetani. Ndipo katika suratul Jinn Allah subhanahu wa ta'ala asema nini kwa ulimi wa hao mashetani? Wa anna minna as-salihun wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada, hakika yetu sisi katika majini kuna wale wema na kuna wale waovu. Kunna taraiqa qidada, ay turuq mukhtalifa, tulikuwa ni watu ambao kwamba tuko na fikra tofauti, imani tofauti, kuna wale wema, kuna wale waovu. Taraiqa qidada. Bal wamesema nini? Wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Kwa hivyo pia katika majini kuna Waislamu na kuna wasiokuwa Waislamu. Katika majini kuna wema na kuna wasiokuwa wema, kuna wema na kuna waovu. Kwa hivyo mashetani ni kina nani? Ni wale waovu. Iblis ni mmoja, ndiye yule mkubwa shetani, lakini anaowatuma ni kina nani? Ni hao majini waovu. Na kuna wale ambao kwamba pia wanatumika na Iblis katika nani? Katika binadamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliwahi kusema kwamba shetani inapofika asubuhi anakuwa ni mwenye kuwatuma saraya, watu wake ni kina nani? Majini. Anawatuma majini waende wakawe ni wenye kuwapoteza binadamu. Kisha anakaa juu ya kiti chake, anataka kujifanya kama nani? Allah subhanahu wa ta'ala haezi. Anakaa juu ya kiti chake, kisha wanamkujia kila mmoja. Sasa ripoti zinakuja, anakuja wa kwanza katika majini, amwambia nilimpoteza mja fulani mpaka akawa ni mwenye kufanya maasi, akawa ni mwenye kuzini. Atamwambia sawa, umejaribu, nenda. Atakuja mwingine, nimempoteza mja fulani mpaka akawa ni mwenye kuacha sala za faradhi, umejaribu, nenda. Mpaka anakuja mwingine anamwambia, nimekuwa ni mwenye kukaa juu ya huyu binadamu nikawa ni mwenye kumpoteza mpaka nikamfanya yeye na mke wake wakawa ni wenye kuachana. Atasema nini? Anta ant, wewe ndiye kusema, wewe ndiye mwenyewe, njoo karibu. Kisha anafanya nini? Fayulbisuhu taj, anakuwa ni mwenye kumvisha crown, taj alkarama. Kumaanisha nini? Yeye ndiyo ambaye kwamba kafanya vizuri. Ahibati fillah, qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa khillanihi wa man sara ala nahjihi wa iktafa atharahu واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله, hao ni majini ambao kwamba tumejaribu kuwataja, lakini tukisema tutawazungumzia kwani ni viumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, Na wako na ulimwengu wao. Tukisema tutajaribu kuzungumzia hatuwezi tukamaliza, lakini tunajaribu kuyagusa yale ambayo kwamba ni muhimu binadamu afaa, kila Muislamu afaa kujua. Ni yapi sifa za hawa majini, ikhwati fillah? Ni zipi sifa zao? Wanajulikanwa vipi? Je, wanaishi kama binadamu? Naam, katika sifa zao ni kwamba wanakula na wanafanya nini? Wanakunywa. Naam, majini wanakuwa ni wenye kula na kunywa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, la tastanju birrawth wala bil'idham fa innahu zadu ikhwanikum min aljin. Wal hadith fi sunan at-Tirmidhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, musiwe ni wenye kutumia katika mkishakidhi choo, mkishatoka choo na mmekidhi haja zenu, musiwe ni wenye kutumia zile, kwa kizungu wanasema bones, idham, bones na rawth ni yale ambayo kwamba yanabaki na yanatoka katika ngamia. Musiwe ni wenye kutumia baada mshamaliza haja zenu mkawa ni wenye kufuta ama mkawa ni wenye kuitumia katika baada ya haja zenu. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivyo? Faqala alayhi salatu wassalam, fa innahu zadu ikhwanikum min aljin, kwani ndio chakula cha ndugu zenu wenzenu katika nini? Katika majini. Ahibati fillah, na majini ikhwati fillah, katika vyakula ambayo kwamba wanapenda kukaa ili kula ni chakula ambayo kwamba hajatajwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi unapoanza. Pindi mtu akikaa anaanza kula, hujasema bismillah, anafanya nini? Majini wale ambao kwamba ni waovu, ndipo chakula chao wanapenda kula katika vyakula ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajatajwa ndani yake. Asema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma, kunna idha hadharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukiwa taaman, tulikuwa tukiwa tunakaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika chakula, lam nadha aidina hatta yabda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa hatuweki mkono wetu kwa chakula mpaka Mtume atutangulie katika kula ile sinia. Wa inna hadharna ma'ahu marratan ta'ama, siku moja tukawa tumekaa na Mtume katika chakula, fajaat jariya kaannaha tudfa, tukiwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chakula, akaja msichana mdogo, ni kana kwamba anasukumwa, akawa anaingiza mkono wake katika chakula, kaannaha tudfa, kana kwamba anakuwa ni mwenye kupushiwa. Fadhahabat litadaa yadaha fi at-ta'am faakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadiha, Mtume akashika mkono ile msichana mdogo. Thumma jaa arabiyun kaannama yudfa, akaja bedui akaona tumekaa tunakula, akakimbia akawa kana kwamba yeye pia anasukumwa, akaingiza jikono lake katika chakula. Faamsakahu nabii sallallahu alaihi wasallam biyadihi, Mtume kisha na yeye akafanya nini? Akamshika kwa mkono wake. Thumma qal, Mtume akasema, inna ash-shaytana yastahillu at-ta'am an la yudhkara isma Allahi alayhi. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya shetani anakuwa ni mwenye kupenda kukula chakula ambayo kwamba hajatajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Wa innahu jaa bihadhihi aljariya liyastahilla biha, alikuja na huyu msichana mdogo ili afanye nini? Awe ndiyo ufunguo wake wa yeye kufanya nini? Kula katika ile chakula. Msichana mdogo hajataja jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhtu biyadiha, nikamshika mkono wake. Wajaa bihadha al-a'rabi, alipoona nimeshika mkono wa huyu msichana mdogo, akaja na nani? Shetani. Akaja na huyo bedui ili aweke pia jikono lake ndani ya chakula, na yeye nikawa ni mwenye kushika. Fa akhadhtu biyadihi, nikashika mkono wake. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume akaapa, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko kwa mkono wake. Inna yadahu fi yadi ma'a yadayhima, hakika ya mkono wake yule shetani iko kwa mkono wangu pindi niliposhika mikono zao miwili hawa wawili ambao kwamba walikuwa wanataka kula. Ahibati fillah. Kwa hivyo shetani pia anakula, lakini chakula ambayo kwamba anapenda kula na anapenda kudakia ni chakula ambayo kwamba hajatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bal shetani, ikhwati fillah, Anapenda nyumba ambayo kwamba hajatajwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, na chakula ambayo kwamba katika hiyo nyumba Allah subhanahu wa ta'ala jina lake halijatajwa. Ndipo Mtume akawa ni mwenye kutuambia, idha saqata luqmatu ahadikum falyumit anha al-adha walyakulha wala yad'aha lishaitan, hakika ya mmoja wenu akiwa ni mwenye kuangusha chakula, na Waislamu tuko na tabia, mtu chakula ikimwanguka ile chakula anaiacha pale, anaona siwezi nikawa ni mwenye kuregea tena kula ile chakula. Sikiza Mtume asema nini? Ikikuanguka ile chakula, awe ni mtu ni mwenye kuchukua ile chakula, waliyumit al-adha anha, na awe ni mwenye kuondoa na kupangusa ile uchafu iliyokuwa juu yake, kama ni mchanga utoe ile mchanga, kisha afanya nini? Akule. Na msiwe ni mwenye kuachia shetani chakula kama ile. Ahibati fillah, katika sifa ya pili ambayo kwamba wako nayo majini ni kwamba wanaoa na wanazaana. Majini wanaoa na wanafanya nini? Wanazaana. Allah anatuambia katika Quran, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, mnafanya majini na mashetani na watoto wao wawe ni watu ambao kwamba wamewakaribia nyinyi kuliko mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, tutakuwa ni mwenye kuenda haraka tumalizie katika, na hatuwezi tukawa ni mwenye kupita sifa zingine, lakini tutaenda moja kwa moja tumalizie katika sifa ambayo kwamba moja wako nayo majini ni kuweka tashwish na kuwafanya binadamu wasiwe ni wenye kujua kile ambacho kwamba wanakifanya. Kwa lugha zetu tunasema wanazingua. Iwe huko katika swala wanafanya nini? Wanakujia, wanakuchanganya katika swala yako, wanakushawishi. Na hii ni tabia ambayo kwamba mashetani wako nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kama fi muttafaqun alayhi, yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nam thalatha uqad, hakika ya shetani anakuwa ni mwenye kufunga kichwa ya mmoja wenu, nyuma ya kichwa ya mmoja wenu pindi anapolala huyu mtu, kamba ngapi? Tatu. Na pindi anapofunga kila kamba, yadhribu ala kulli uqda, kila kamba ambayo kwamba anaifunga anafanya nini? Anakuambia alaika lailun tawil farqud, uko na usiku mrefu mbele yako, lala vizuri. Mtume akasema fa in istayqadh, huyu mtu akiwa ni mwenye kuamka, umeamka salat alfajr, alam yako imegonga, ukiamka jambo la kwanza ufanye nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in istayqadh fadhakara Allah ta'ala inhallat alayhi uqda, ukiamka tu ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kamba moja katika zile tatu inakatika. Umeamka useme nini? La ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahyani ba'dama amatani wa ilayhi an-nushur. Uwe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kamba moja inafanya nini? Inakatika. Thumma tawadda inhallat alayhi uqda, kisha akaenda huyu mtu kutawadha, kamba nyingine inakatika. Thumma salla inhallat uqadahu, kisha akiswali zile kamba zote zinakuwa ni yenye kufanya nini? Kukatika. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, huyu mtu anakuwa ni mwenye kuamka akiwa na nguvu, hali ya kwamba moyo wake uko safi. Lakini usipofanya hivyo, ikhwati fillah, wa illa asbaha khabithan nafsi kaslan, kama si hivyo utaamka uhali ya kwamba wewe ni mvivu na moyo wako ni mwovu, na uovu wako unaanza asubuhi. Alam inaita, wajua ni salat alfajr, yako ni kuzima ile alam, ikipiga tena unaichukua simu nzima unaiswitch off, unalala, unaendelea kulala, fajri imekupita, siku yako imeharibika hivyo. Ahibati fillah, mwisho tunamalizia. Je, tunaweza kujikinga na hao mashaitani na majini? Naam, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika ya yale vitimbi ambayo kwamba anayafanya shetani ni nini? Ni kidogo sana.
Kwa hivyo shetani, ikhwati fillah, naam, tunaweza tukamshinda, lakini kumshinda ni katika kumtaja Allah subhanahu, wa ta'ala. Ndipo Allah anatuambia katika Qur'ani, innahu, kuhusu huyu shetani, hakika yake yeye huyu shetani, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna. Hakika huyu shetani hana sulta, hana nguvu kwa wale ambao kwamba wamemwamini Allah na wamemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akona nguvu kwa kina nani? Wale ambao kwamba wamemfanya shetani ndiye kipaumbele chao. Asubuhi unaamka, fajiri huamki, shetani anakuchezea, unalala, sala ya fajiri inakupita. Shetani anakushawishi kufanya maovu, unaifanya. Shetani anakushawishi kusikiliza mziki, unasikiliza. Shetani anakushawishi kufanya machafu katika zinaa, katika machafu mengine unayafanya. Shetani anakushawishi kuangalia TikTok, wasichana ambao kwamba wako uchi uchi, unaangalia. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna. Nguvu ya shetani ipo katika wale ambao kwamba wamemruhusu, karibu wewe shetani, mimi nakutaka. Iwapo utasema hivyo, basi ako na wewe. Mwisho, ikhwati fillah, shetani pia katika nyumba zetu huwa huingia, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alayhi salawat wa atamu taslim asema katika hadithi sallallahu alayhi wasallam kama fi Muslim, iqra'u surata al-Baqara fa inna akhdhuha baraka wa tarkuha hasara wala tastati'uha al-batala. Someni suratul Baqara katika majumba zenu. Hakika ya suratul Baqara atakayeichukua akhdhuha baraka, akona baraka katika mali yake, watoto wake, nyumba yake, maisha yake chungu mzima, huyu mtu amebarikiwa. Watarkuha hasra, na kuiacha suratul Baqara ni kupotea na ni mtu kuangamia. Wala tastati'uha albatala, ay sahara, na hawawezani nayo wachawi, majini, mashetani. Kwa hivyo ikhwati fillah, tuwe ni wenye kuisomea suratul Baqara katika majumba zetu. Kama unaweza kuisoma kila siku suratul Baqara kwa uzima wake kutoka mwanzo mpaka mwisho, isome, utabarikiwa na utaiona athari yake katika mali yako, watoto wako, familia yako, nyumba yako na maisha yako kwa jumla. Na iwapo hutoweza kuisoma yote, ma la yudraku kullu la yutraku jullu, kisichoweza kudirika yote basi haiwezi ukawa ni mwenye kuacha angalau kitu. Angalau basi isomee kila siku baadhi za aya katika suratul Baqara. Suratul Baqara iko takriban juzu 2.5, basi angalau isomee juzu moja katika nyumba yako kila siku, sio ni mwenye kuacha. Ala wa'lamu ibadallah, ala wasallu wasallimu ala an-nabiy al-Mustafa wan-nabiy war-rasul al-mujtaba kama amarakum Allah bidhalika fi kitabihi فقال عز من قائل حكيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ikiwa vitabu ni mabustani wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.